Debora Fernandez Mavambo ndo nafikiri kama kuna kiulainishi kwenye timu basi Debora Fernandez kwenye Simba ndo kilainishi chenyewe. Anapokuwa uwanjani anafanya timu icheze namna gani. Akitaka timu icheze kwa spidi anaichezesha, akitaka timu icheze kwa taratibu pia yeye ndo mhusika mkuu. Kwa hiyo nafikiri quality ambayo Simba wako nayo msimu huu, wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi, idara ya goalkeeping Musa Kamara no doubt amekuwa bora sana. Kuna vitu ambavyo anaongeza. Nafikiri namna ambavyo Djigui Diarra wakati anafika Young Africans kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya na Musa Kamara naye ameanza kuvifanya. Wakati anakuwa na mpira, jicho la kwanza linakuwa kwa striker wake ambaye idara gani anakuwa. Kama unampa nafasi Musa Kamara apige mbele, basi moja kwa moja jicho lake kama sio kumuona winga wake basi limemuona striker. Tunategemea mechi nzuri sana na itakuwa mechi ya ushindani, lakini kwangu mimi kwenye hii mechi naona Simba akienda kama favorite zaidi.
Bwana Munili Duma, tunaona Simba Sports Club wamepata mwendelezo mzuri kwelikweli, wamecheza michezo mitatu, wameweza kushinda michezo yote na wakiwa na intensity ya hali ya juu, wakiwa na acceleration ya hali ya juu, lakini pia wakiwa na wastani mzuri wa point pamoja na magoli. Wana magoli 9, wana pointi 9. Wanakwenda kucheza mchezo mwingine dhidi ya Dodoma Jiji. Hebu tuende kuwaangaza hapa Simba, tunawaona wakiwa katika eneo lipi zaidi la kimatokeo kwa tathmini, lakini pia tusiwasahau pia na Dodoma Jiji kulingana na performance ambayo wameipata, wameokota alama kwa kutokuwa na mafanikio mazuri zaidi kama upande wa Simba Sports Club. Mchezo kiujumla tunauona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Binafsi nafikiri mchezo utakuwa mzuri sana, hasa ukiangalia Dodoma Jiji wanacheza nyumbani kwao. Mechi ya Dodoma dhidi ya Simba Sports Club Dodoma, hasa wanapocheza uwanja wa Jamhuri, haijawahi kuwa mechi nyepesi, na kwa hiyo nafikiri tutegemee kuona mechi nzuri, na hasa ukiangalia Simba Sports Club kwa kama ulivyosema mechi 3.3.9 magoli 9, wana mwendelezo mzuri sana. Nafikiri quality ambayo wako nayo inachagiza hiki ambacho kinatokea. Performance ambayo wako nayo wachezaji mmoja mmoja ambaye anaingia na anayetoka, kuna muunganiko ambao unaona kwenye timu umeanza kupatikana. Wanaangushwa na baadhi tu ya maeneo, hasa ukiangalia idara ya goalkeeping tayari Musa Kamara ana mechi 3, clean sheet 3. Idara ya ulinzi wa Shema Fondo, Baraka Hamza wameshatengeneza partnership nzuri sana. Debora Fernandez kwenye eneo la kiungo, kila unayempelekea kucheza naye namba 6, kachacheza na Yusuf Kagoma akaonyesha kitu kizuri sana, kacheza na Augustine Okejepha akaonyesha kitu kizuri sana, kachacheza na Lwamba Ngoma kwenye mechi dhidi ya Azam kaonyesha kitu kizuri sana. Kwa hiyo nafikiri Jazi Ahoua tayari kashaanza kuonesha zile movement ambazo Simba Sports Club waliziona na akamsajili, tayari ana assist dhidi ya Azam kaongeza assist moja. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri sana kwenye timu na timu inacheza kwa kujituma, kila mchezaji unaona akijitoa. Kwa hiyo nafikiri tutegemee kuona mechi nzuri sana dhidi ya Dodoma Jiji.
Na tukiangaza Dodoma Jiji, nafikiri imepoteza mchezo mmoja, imeshinda mchezo mmoja na imesare michezo mitatu. Kwa hiyo kwa staili hiyo kwamba wana alama 6 pekee. Na tukiangalia katika eneo lao la wachezaji ambao wa kuchungwa zaidi, unadhani eneo ipi ambalo Simba wanatakiwa wawe makini zaidi?
Nafikiri kutokana na wachezaji ambao wako nao wazoefu kama kina Ibrahim Ajibu, wanapaswa Simba kuwa na tahadhari kubwa, lakini quality ambayo Simba msimu huu wako nayo, nafikiri Dodoma Jiji ndio wao wanapaswa kuwa na tahadhari zaidi, kwa sababu ukiangalia namna Simba Sports Club msimu huu wanavyocheza, Ateba amekuja kwenye kipindi kizuri, kuna kitu kizuri anaonyesha ndani ya timu. Jean Charles Ahoua kama nilivyosema ana assist 4 mpaka sasa. Debora Fernandez Mavambo ndo nafikiri kama kuna kiulainishi kwenye timu basi Debora Fernandez kwenye Simba ndo kilainishi chenyewe. Anapokuwa uwanjani anafanya timu icheze namna gani. Akitaka timu icheze kwa spidi anaichezesha, akitaka timu icheze kwa taratibu pia yeye ndo mhusika mkuu. Kwa hiyo nafikiri quality ambayo Simba wako nayo msimu huu, wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi, idara ya goalkeeping Musa Kamara no doubt amekuwa bora sana. Kuna vitu ambavyo anaongeza. Nafikiri namna ambavyo Djigui Diarra wakati anafika Young Africans kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya na Musa Kamara naye ameanza kuvifanya. Wakati anakuwa na mpira, jicho la kwanza linakuwa kwa striker wake ambaye idara gani anakuwa. Kama unampa nafasi Musa Kamara apige mbele, basi moja kwa moja jicho lake kama sio kumuona winga wake basi limemuona striker. Lakini pia amekuwa ni mwepesi sana kwenye kuwahi Kuzuia hatari ambazo timu pinzani inapeleka kwenye timu yake. Nafikiri tutegemea mechi nzuri sana na itakuwa mechi ya ushindani, lakini kwangu mimi kwenye hii mechi naona Simba akienda kama favorite zaidi.
Yes, hivi ndivyo Munili Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa tuiendee mechi hii kwa umakini zaidi, lakini Simba Sports Club inapewa favorite zaidi ya kuweza kufanya vyema katika mchezo huu kulingana na takwimu ambazo ameweza kuzionyesha. Namba zake ukiangalia katika viwango vya ufanisi, ameweza kupata wastani wa magoli 3 kwa kila mechi ambayo amecheza na wastani wa pointi 3 kwa kila mechi ambazo ameweza kucheza. Lakini pia ameweza kuchanganya idara zote kuanzia idara ya ulinzi, idara ya kiungo mpaka idara ya washambuliaji kuweza kuchangia magoli ambayo Simba wanayo. Mwanzo mwisho ulikuwa nasi hapa ndani ya Steam TV. Mimi ni Steven Mapunda, lakini niliyekuwa naye pembeni yangu hapa ni Munili Duma. Nyuma ya kamera yupo Damian Mapunda. Kama huja subscribe basi fanya hivyo, bonyeza ile neno subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani ya Steam Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.